Mzigo unaanza na huyu mzee anaitwa Steve, kaja kumchukua binti yake huyu anaitwa Maya na ni mgonjwa wa asma. Alisahau hila yake skuli, hapo kazidiwa sana yani, na hila alokuwa anaitumia tayari kaisahau skuli. Alijaribu kutumia ndugu yake, lakini ya ndugu yake pia ikawa imekwisha. Kwa hiyo kwa kuwa hila ya Alisia pia imekwisha, ikabidi waondoke upesi kwenda hospitali. Mzee kweli alimpeleka binti yake hospitali, na baada ya kurudi nyumbani alikuwa mkali sana, anaambiwa kwa nini asahau hila yake skuli, ingali anajua kabisa hali yake muda wowote inaweza kubadilika. Alisia akamjibu ni bahati mbaya baba. Mzee akawasia akasema hataki kabisa kusikia suala la bahati mbaya na hataki kusikia tena mambo ya kusahau hila zao skuli. Kisha akawatimua waondoke waende chumbani kwao huko. Washikaji kufika chumbani sasa, Maya akamuuliza Alisia, umegundua kuwa baba kaanza kubadilika? Akamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa kuwa anatufokea sana, baba uwaga yupo kama hivi. Alisia akamwambia sio kwamba akatufokea, ila anajaribu kutulinda, anaogopa kutupoteza kama alivyompoteza mama tu. Kwa hiyo hataki kabisa kitu chochote kilichomtokea mama basi kikatokea na kwetu pia. Maya akajibu itakuwa eh? Akamjibu ndiyo. Hata hivyo hao washikaji wanaonekana wamemkumbuka sana mama yao. Mama yao pia ambaye alikufa kwa tatizo hili hili la asma. Kwa hiyo hawa wamerithi ugonjwa kutoka kwa mama yao mzazi. Siku inayofuatia mzee alikuwa na mabinti zake wanapiga stori za hapa na pale na nini, huko wanatembea taratibu kuelekea nyumbani. Wakiwa wanatembea kwenye hii hoteli, kuna huyu dada akapita pale na akawa kaulizia sehemu. Mzee akampa maelekezo vizuri pale, ila mzee kama jicho lake lilinasa sana kwa huyu dada muuliza. Hata dada muuliza pia ni kama alimpenda mzee mwenye mabinti zake. Ubaya ni kwamba Maya alishtukia hii issue. Huyu mzee vipi lakini? Anyway, wakaendelea na story pale, ila mzee akili hazipo hapo tena kabisa. Akili zake zote zipo kwa dada muuliza. Licha ya kuwa washikaji wanaishi na baba yao bila ya mama yao, ila wanapendana kinoma yani, na wanaishi maisha ya furaha sana unaambiwa. Mzee anafanya kwa kadiri ya uwezo wake kuwatunza mabinti zake na kuwafanya wajihisi ni wenye bahati. Leo akiwa ametulia sitting room hapo anatizama movie za Mswahili pale na nini, mzee akadai siku ya kesho atasafiri kwenda Abuja na atakaa huko ndani ya siku mbili. Maya akashangaa, mzee mbona ghafla sana? Baba akajibu nayo pia imetokea ghafla. Kazini wamemtumia ujumbe muda huu kwamba siku ya kesho ni lazima asafiri kikazi. Na kingine akadai hatakwenda kukaa sana, atakaa kwa muda wa siku mbili tu. Akawasihi sana kipindi hayupo wazingatie sana hila zao, wasije kamwe kuziacha popote, yani muda wote ziwe mkononi mwao. Huyu Maya ndo huwa anadeka sana kwa babake. Kweli bana, siku inayofuatia Steve kashajiandaa kwa ajili ya kuondoka, anasubiri Uber hapo. Akapita yule dada muuliza. Kwanza akampita mzee kama mkumbuki kabisa, ila kufika mbele akageuka, mzee naye akageuka, wote wakajishtukia. Steve akabaki anajichekea kama bwege tu pale. Mwisho naye akaondoka kufuata Uber yake kule. Muda kidogo kina Alisia wametoka skuli na wametembea kutoka kwa skuli mpaka nyumbani. Maya akaleta akili za Kichaga kwamba hela ya kurequest taxi waitunze na waifanyie matumizi mengine tofauti. Leo wafanye mazoezi kidogo, walau watembee kutoka skuli mpaka nyumbani. Alisia kachoka kishenzi, analalamika tu hajawahi kutembea umbali mrefu kama huu. Maya akamtuliza pale, anamwambia mara moja moja sio mbaya, haya ni mazoezi ya mwili. Njia hii ambayo walikuwa wanatembea kuelekea nyumbani, wakakutana na yule dada ambaye anaitwa Miranda. Akawasalimia pale kama kuwajulia hali tu. Maya akipokea salamu vizuri sana. Akawauliza pia vipi kuhusu baba yenu? Maya akasema baba kasa. Alisia akasema kwa nini unataka kujua kuhusu baba yetu? Akamkokota mwenzie kibishi kibishi na kumtoa eneo lile. Haikuishia pale tu. Baada ya muda kidogo akiwa nyumbani, mzee alitaka kuongea nao wote kwa pamoja. Akampa simu Maya kwa ajili ya kuongea na mzee pia. Wakapeana salamu pale na nini. Na kingine mzee akadai kwamba yupo barabarani kurudi nyumbani, tayari kashamaliza safari yake kikazi huko Abuja. Maya akamwambia pia yule anti aliyeuliza njia ile siku. Alisia akamwahi akaichukua simu kisha akamwaga mzee na akaikata hapo hapo. Maya akamuuliza una shida gani? Alisia akamwambia huyu mama ni kama anataka kuchukua nafasi yao, iweje ulizie kuhusu baba yao? Maya kutilia sana ili swala serious. Muda fulani wakiwa pale pale nyumbani, Maya anaweweseka kishenzi yani, tayari kazidiwa tena na hila nayo ni kama imekwisha vile. Alisia kwa kuogopa akachukua simu tayari kumpigia baba yake. Kama bahati nzuri pia mzee alikuwa akakaribia kabisa nyumbani, kwa hiyo akawa kawahi kuingia pale akamchukua Maya na kumwaisha hospitali. Baada ya muda aliporudi nyumbani, Miranda akamuita na akamjulia hali pale, akamuuliza vipi pia watoto wako wanaendelea vipi? Akadai mmoja yupo hospitali, alizidiwa asubuhi ya leo. Akashangaa sana yani, na akauliza nini kimempata. Mzee akamwambia sio tatizo kubwa sana, ila kwa sasa yupo salama. Basi baada ya pale wakagana na Miranda, kila mmoja akaondoka. Siku inayofuatia kama kawaida, mzee kashamtoa Maya hospitali, wapo wanatembea huko wanapiga story na nini. Akatokea tena Miranda pale, akawasalimia pale, akauliza Maya unaendelea vipi? Nasikia ulikuwa hospitali.
Akashuhuda akatoka naye wangu wangu mzee kuja kushuhudia show live. Alisia alipofika pale, hii haina haja ya kujiongeza mzee. Kwa jinsi ile pozo alivyokaa mzee wake na dada mgeni, akajua kabisa kuna namna wapo kwenye mahusiano. Wakamsubiri mzee arudi nyumbani. Alivyokuja mzee akawakuta mabinti zake wameukunja kishenzi yani. Akauliza kuna nini washikaji? Wakasema kwa hiyo baba ulitudanganya kuwa utoleta mwanamke mwingine humu ndani. Akajibu a, yeye na Miranda hakuna chochote kinachoendelea. Oho, kwa hiyo sasa hivi unajua mpaka jina lake. Baba akajibu hapana, hakuna kinachoendelea. Wakaondoka wana hasira kishenzi yani. Kwa nini mzee ampende mwanamke mwingine? Na wanahisi labda baba yao hatawapenda tena, hata wasahau na mapenzi yake yote yameishia kwa mwanamke mwingine. Siku chache baadaye mzee akawafuata mabinti zake na akawaambia Miranda atakuja kuishi hapa nyumbani na sisi, ataishi hapa kwa muda wa wiki 3. Wakashangaa mzee, kwa hiyo kukutana nje mmeona haitoshi, umeona mlete mpaka nyumbani si ndio? Steve akamwambia hisia zangu juu yake hazitobadilisha ukweli kwamba mimi ni baba kwenu na nitawapenda kwa kiwango kile kile. Alisia akagoma, anasema mimi nitaondoka kuliko kuishi naye kwenye hii nyumba hapa. Maya pia akasema nitamfuata dada, yani nitaondoka naye kwenda huko anakokwenda. Mzee akawaacha pale, ila ndo kashasema kwamba Miranda atakuja kuishi nao nyumbani. Miranda si kwamba yupo kwake, bali yupo anaishi kwa anti yake hapa, ambaye anti anatarajia kuondoka hivi karibuni. Wangeondoka kwa pamoja, ila kwa sasa hivi Miranda yupo kwenye field ya kikazi na yupo kwa muda kidogo tu. Kwa hiyo ndiyo maana kaomba hifadhi kwa Steve, walau ajistiri hapo kwa muda kidogo. Hizo wiki 3 zinamtosha kabisa. Na kwa sasa hivi mahusiano ya Steve na Miranda yamefikia mbali kidogo, na mzee akaahidi kumsaidia, yani kumsaidia kwa 100%. Jioni akarudi kuongea tena na mabinti zake. Kwanza kabisa akawaweka chini pale, akaanza kuwasifia na nini kwamba wao ndio kitu pekee cha thamani alichonacho kwenye maisha yake, hakuna wa kuchukua nafasi yao kwenye maisha yake, ila Miranda atakuja hapa nyumbani. Na akawachana ukweli tu kwamba anampenda Miranda tangu siku ya kwanza anamuona. Akawaomba wakubali Miranda aje kuishi hapa nyumbani. Kidogo washikaji wakaanza kumuelewa mzee pale, ila wakauliza endapo atakuja kukaa hapa, je, atakaa kwenye chumba kipi? Akawajibu mtashia naye room, yani mtakaa kwenye room moja. Washikaji wakasusa, yani aje washie mpaka room. Wakaondoka kwanza, hiyo haikuingia akilini kabisa. Ni kweli wamekubali aje, lakini sio kushia naye room. Wamefika chumbani wanajadiliana, wanasema baba katusaliti, aliahidi hatompenda mwanamke mwingine yeyote yule, lakini leo katusaliti na kampenda mwanamke mwingine. Wakasema kwa kuwa mzee kaamua kucheza karata yake, basi pia huu ni wakati wao na wao kucheza karata zao. Wakaanza kutiana moyo kama askari mashujaa vile waliozidiwa vitani. Wakaulizana nani malkia wa humu ndani? Alisia akajibu ni sisi hapa. Sasa Miranda ni nani? Sisi yoyote? Wakajibu si yoyote, ataondoka kupitia mlango huo watakaoingilia. Haya bana. Kwa kuwa washikaji waligoma kushare room moja pamoja na Miranda, mzee aliamua hospitali akashangaa, kwa hiyo baba uli, ila akadakia tu hiyo salamu ya Miranda na akasema yupo salama. Miranda akaanza kuondoka, ila jicho lake lote lilikuwa kwa mzee. Mzee naye hataki kupepesa pembeni, mzee ni kama tayari kampenda Miranda. Ila Maya pia hii alishtukia. Kumbuka Maya huaga na jicho la tatu. Wakamuuliza, we mzee, he, ulikuwa unaangalia nini huko? Yaani ulikuwa unashangaa nini kwa mfano? Akauliza washikaji, nimefanya nini kibaya? Hawakumwambia baba yao tatizo nini, wakaondoka wamejinunia tu pale. Walipofika nyumbani sasa, Maya akamuuliza Alisia, hivi unaona nayoyaona mimi kweli? Alisia akauliza unaona nini kwani? Akamwambia kwa jinsi ambavyo yule mwanamke alikuwa anatizamana na baba ni kama wanapendana vile. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea na kama hakipo kuna kitu kinakuja kuendelea hapa. Alisia akamwambia kuna chochote kinachoendelea bana, ni hisia na mawazo yako ya ajabu tu. Na kingine akasema hakuna wa kumchukua baba yao mbali na wao, hakuna mwanamke atakayekuja kwenye maisha ya baba yao. Haya bana, leo tena mzee alikuwa anatoka, Maya akamuwahi, anataka kumpa kampani hapo na nini. Mzee akamzuia na akamwambia atatembea peke yake, kwa hiyo arudi ndani tu kwa sasa hivi, arudi ndani akapumzike. Maya akajiuliza mbona leo mzee anamzuia, leo kuna nini kwani? Kishingo upande sana, Maya akaamua kurudi zake ndani tu. Steve hajatoka kwenda kuzunguka wala nini, kaja kwa Miranda huku, anataka kuweka ukaribu zaidi na Miranda. Wakawa wanapiga story hapo na wamejiachia, wapo huru kweli yani. Na kwa sasa hivi mwambie Steve chochote kuhusu dada mgeni. Wakiwa wamejiachia kupiga story pale na nini, Maya akatoka kuchungulia na kwa bahati nzuri akawaona ni mzee na yule dada mgeni. Akajua aha, hii ndo sababu ya kunizuia nisikupe kampani eh. Akaondoka pale mpaka kwa dada yake kwenda kumwambia sasa. Akamwambia Alisia, kuna kitu unatakiwa kuona sasa hivi. Akamuuliza kitu gani?
Akajibu natakiwa kuona mazungumzo ya baba na yule dada mgeni, lazima kuna kitu kinataka kuendelea kati yao pale. Alisia akaona labda si kweli, Maya akamkokota mpaka nje kwa ajili ya kujionea peke yake pia. Kufika nje, mzee alishamaliza muda mrefu sana maongezi na ndo alikuwa anarudi zake ndani sasa. Wakamuuliza mzee, umetoka wapi? Mzee akajibu, Maya, nafikiri nilikuaga vizuri kabisa, naenda wapi? Kisha akawaaga na kuingia ndani pale. Alisia alichukia kinoma yani, pengine ndugu yake ni muongo, na kwa nini amtoe ndani kote kule kuja kumuonyesha jambo la uongo kabisa. Maya akamwambia sio uongo wala utani, bali ilikuwa ni uhalisia kabisa huo. Alisia naye anadai baba hawezi kabisa kumleta mwanamke mwingine kwenye hii nyumba, hata potokea nini hawezi kabisa kumleta mwanamke, na endapo akamleta basi atahakikisha anamtimua huyo mwanamke kwa mikono yake mwenyewe. Siku inayofuatia kama kawaida walikuwa wanazunguka huku mzee akiwa anawasimulia hadithi za zamani pale. Mara akapita Miranda na wakapeana ishara na mzee kwamba watapigiana simu. Maya akaiona hiyo, ila Alisia hajaona. Maya huaga na jicho la tatu eti. Walipofika mbele akamwambia baba, nimeona hiyo eti. Akamuuliza umeona nini? Akajibu nimeona hizo ishara zenu za kwamba mtapigiana simu. Na kingine baba, huyu mwanamke unampenda tangu siku ya kwanza, naona tu mnavyotoleana mimacho hapa. Nakumbuka pia jana ulisema unakwenda kuzunguka huko, ajabu nikakuona mlangoni kwake mnapiga stori. Kule ulienda kufanya nini? Mzee akamtoa wasiwasi, hakuna chochote kinachoendelea kati yake yeye wala dada mgeni. Maya akamwambia kumbuka macho yangu yapo juu yako na uliahidi utoleta mwanamke mwingine nyumbani. Haya bana, Steve hakuchoka wala kuacha kabisa kujisogeza karibu na Miranda. Wapo nje wanapiga story pale, afu wamesogeleana zero distance hizo mzee. Pumzi nazo ni nzito kuvuta. Akamuuliza je, unaye mtu labda mpo naye kwenye mahusiano? Miranda akamuuliza unataka kuonana naye huyo mtu? Akajibu hapana, nimeuliza kutaka kujua tu, sio kwamba nataka kuonana naye wala nini. Miranda akasema kwa sasa hivi hana mtu yoyote yule. Maya akaona tena na awamu hii akamkokota ndugu yake upesi kwenda kujionea peke yake ili kusudi hata asije akachelewa. Alisia akamwambia isije ikawa utani kama uko tuliopita. Akamwambia ni ya kweli kabisa, ndio maana sitaki kupoteza muda. Akatoka naye yake na akamwambia hii nyumba ina vyumba viwili tu, kwa hiyo hichi hapa tutakimudu tukiwa pamoja, nitalala chini kisha wewe utalala kwenye bedi 6 hapo. Ila muda huo ukiwa kwenye maongezi, kwa upande wa pili wa mlango yupo Alisia na Maya wanasikilizia kwa mbali tu hapo. Huko muda huo Miranda akamsogelea mzee so poa, yani anaongea maneno ya mitego na nini pale, anamuuliza kwa hiyo hajapanga kumpa ujauzito. Hey, hao wakaona haya hayatufai kabisa, na kingine hayo maongezi labda yatuhusu, wakaamua kuondoka tu pale. Kwa huku ndani maongezi yakawa yanaendelea pale. Miranda akamuuliza pia mke wako yupo wapi na nini kilitokea kati yao mpaka wakatengana. Mzee kidogo alijawa huzuni vile. Miranda akaomba samahani kwa swali lake kama litakuwa kidogo limemkera mzee. Akamwambia usijali, akampa mkanda mzima kuwa mkewe alifariki baada ya kuzidiwa sana na hila yake ilikuwa imekwisha. Alijaribu kuzunguka kila famasi, lakini famasi zote alizozunguka walikuwa hawana kabisa hila, hivyo hakufanikiwa kupata. Wakiwa wapo barabarani kuelekea hospitali, mkewe alifariki ghafla, na anasema hiyo ilikuwa ni siku moja ya huzuni sana kwenye maisha yake, hawezi kuja kuisahau kamwe. Pia ugonjwa huo huo mabinti zake wameurithi kutoka kwa mama yao, yani wamerithi athma kutoka kwa mama yao. Miranda alisikitika sana kusikia ile story, pia ilimuumiza moyo. Akamuuliza ni muda gani tangu mke wake alipofariki? Akamwambia ni kama miaka 5 iliyopita hivi. Miaka 5? Hey, ni miaka mingi sana mzee amekuwa akiwalea mabinti zake peke yake. Mama akamwambia hakuna shaka, kwa sasa hivi atachukua uangalifu juu ya mabinti zake na watawalea kwa pamoja endapo tu akampa hiyo nafasi. Imebaki kwa mzee tu, kashatafuniwa kila kitu, ni yeye tu kujimezea sasa. Mzee kapiga pasi ya mwisho kwamba anampenda sana tangu siku ya kwanza kumuona, na kingine anatamani maisha yake yote yaliyobaki kwa sasa hivi waishi kwa pamoja. Hapo hapo ikapigwa saini mzee, hakuna wa kulala chini tena, wote watatumia bed 6 kwa pamoja. Siku inayofuatia asubuhi na mapema kaja kuwakurupua washikaji kwa ajili ya kwenda shule, na akawaambia atawaandalia kila kitu cha skuli, kuanzia chakula, maji na nini. Walipomaliza kuvaa, ukumbuke walisema wao ndo malkia kwenye hii nyumba na hakuna yeyote atakayekuja kukaa kwenye huu mjengo. Kwa hiyo wakawa na mpango mkakati ambao huo mpango wao wamepanga kuufanyia gizani, yaani mwizi anapigwa kimya kimya, kelele atapiga yeye. Ile siku aliporudi nyumbani, mastermind ni Maya, akawa kazuka bonge la mpango, akasubiri wakiwa wanapiga mizunguko kwa nje kama familia, akaaga anarudi ndani mara moja kwenda kujisaidia yani. Alipofika ndani akatafuta field report ya Miranda ambayo alikuwa kashaiandaa kwa muda kweli, na si unakumbuka Miranda alikuwa field ya kikazi, kwa hiyo akazichukua, anajua mwenyewe na kuzipeleka.
Baada ya pale karudi kuendelea kutembea nao, anajiigiza kama hajui kabisa kinachoendelea. Waliporudi nyumbani, Miranda akawa anatafuta ile field report sasa ili kusudi aendelee kuiandaa ila ionekane kabisa mzee, na anakumbuka alizihifadhi vizuri sana humu ndani, na ni Steve pekee ndiye aliyeona mahali alipozihifadhi. Jamaa naye anasema hajui zilipo kabisa, na kiukweli alikuwa kashafikia karibu kabisa kumaliza. Akawa anajiuliza kwa hiyo kweli ataanza upya, na alikuwa kashafika mbali vile. Mdau wa washikaji wapo kwa nje wanasikilizia mpango wao. Steve akasema inabidi wakaulize mabinti wenyewe, wakawahi upesi sitting room kujikalisha kama hawajui chochote kinachoendelea. Wazee wakafika pale wakauliza kuna document mmezichukua chumbani kwangu kule, ni za mama yenu mdogo hapa. Maya akajibu sisi leo hata chumbani kwako hatujafika kabisa, yani kwa kifupi hatujui hizo document na hatujui chochote kuhusu document. Wazee wakarudi. Lengo la washikaji ilikuwa wazee wagombane, ila bado hawajagombana. Maya akapanga tukio jingine kubwa zaidi, akamuuliza Alisia, birthday party yako ni siku inayofuatia, si ndio? Akajibu ndio, nataka uende ukamkumbushe baba kwamba kesho ni siku yako ya kuzaliwa na kuna vitu pia utaviongea pale, mimi nina mpango mkubwa zaidi. Kweli Alisia akatoka na akafika mpaka kwa mzee wake pale, akamwambia baba, unakumbuka kesho kuna nini? Mzee kashasahau tayari. Alisia akamkumbusha kesho ni birthday party yake. Mzee akamwambia aha, kweli, ila nimepanga kufanyia bonge la sherehe, sherehe ambayo itafana sana katika familia yetu, na nitanunua bonge la keki. Alisia akajibu hapana, usinunue keki, na imani Auntie Miranda atapambania swala la keki, au sio Auntie? Miranda maskini wala hakuwa na baya kabisa, akajibu ndio, kwa hakika nitanunua keki kwa ajili yako wewe binti yangu. Na muda huu penzi la mzee na Miranda lipo fire so poa yani. Kwa hiyo kuwatenganisha kidogo inahitajika nguvu ya ziada. Siku inayofuatia mama akiwa peke yake akaja Maya na wana active friend kabisa kama hawana ubaya wowote juu yake, lakini ndo wanaompiga gizani. Akaomba simu yake mara moja achezee game. Mama akatoa password na alivyompa tu Maya ile simu, Maya kwa makusudi kabisa akaizima, ikaingia loki tena. Miranda akamtajia password za simu yake hapo hapo, naye Maya akahakikisha kazikariri vizuri. Mwisho karudisha simu baada ya kucheza game sana, na alivyotoka pale alirudi huko kwa Alisia, zile password akamtajia. Wakawa wanasubiri mpaka Auntie Miranda aweke oda ya keki. Walipohakikisha tayari kashaweka oda, Maya akarudi tena kwa Miranda na akaja kumwambia anti, naomba unisaidie kuandaa chakula fulani jikoni. Kweli Auntie Miranda akakubali, wakaongozana mpaka jikoni. Simu yake ikawa kaiacha pale. Alivyotoka tu akaja Alisia na akaichukua simu yake akatoka nayo mpaka huko nje. Akacheki mahali ambapo Miranda alioda keki, akachukua namba zao za simu akawapigia, akawaambia kwamba wasije tena, yani kwa kifupi wamekanseli oda ya keki kwa sababu kuna matatizo kidogo yametokea kifamilia, hivyo haina haja tena kuleta keki nyumbani. Yule mama muuza akakubali na akamwambia hakuna shaka, ila keki ilikuwa tayari ipo njiani inakuja, naye akasisitiza kuhusu kukanseli oda. Haya bana, muda ukafika, muda wa kusherehekea birthday party. Alisia akauliza keki ipo wapi anti? Mzee naye akakazia ndiyo, ipo wapi keki tuikate? Akasema nilioda masaa 3 nyuma, ilitakiwa tayari iwe imeshafika. Akajaribu kupiga ile simu, akaambiwa madam, wewe ulikansel order ya keki ukidai kuna matatizo kidogo ya kifamilia yamekupata. Akashangaa matatizo ya kifamilia kivipi jamani? Mzee naye akauliza imekuwaje? Ikabidi awaelezee hali halisi sasa. Akapiga tena ile simu kuuliza kwa ukali, ni muda gani alikansel order ya keki? Ila mama muuza mwenyewe anayeongea naye kwenye simu sasa, naye akaamua kumpaka, akampa vidonge vyake so poa yani. Kwanza kamstiri sana yani, amekanseli oda ya keki afu bado kamkubalia kabisa. Iweje anakuja kumrudia na kuanza kumtolea maneno makali kama hayo? Alisia muda huo akachukia na akasema kama ulikuwa hutaki si ungesema babangu akaenda kuninunulia keki. Mzee akaona ili kutuliza hasira za Alisia ampe zawadi ya saa vile, saa ambayo alipewaga zawadi na mama yao. Ila ajabu akarudi akasema kwamba saa ipo, na akawa anauliza kuna mtu kaiona. Kila mtu kwenye nyumba anajua hiyo ni saa ambayo mzee uwaga anaipenda sana yani. Uwaga anaipenda sana yani. Wakamwambia baba, utakuwa umesahau ulipoiweka tu. Mzee akasema hajafikia uzee kiasi cha kusahau alipoweka vitu. Wakatoka kwa pamoja kwenda kwenye chumba cha mzee sasa kwa ajili ya kuitafuta hiyo saa, lakini wakatafuta sana kila kona. Maya akaenda kukagua kwenye mkoba Miranda, na alipokagua tu saa ndipo ilipokuwepo mule ndani ya mkoba. Nina uhakika kabisa Maya na Alisia ndo pekee waliotia saa kwenye huu mkoba. Mzee alichukia sana isee. Miranda sasa anaonekana mwizi.
Na hata angeongea nini kwa sasa hivi mzee asingeweza kumuelewa, labda mpe muda kidogo. Wakaingia kwenye mgogoro wa muda sana, huko ndani ni kufokeana tu. Steve akatoka pale mpaka kwa Maya na Alisia, akawaomba sana samani kwa waliotokea, na akamwomba Alisia samani kwa kuwa birthday party yake imeharibika. Alisia akajibu hapana baba, we una makosa yoyote yale, bali ni yule anti ndo mbaya. Lengo lao wanataka anti Miranda afukuzwe kwenye hii nyumba, lakini bado mzee hajafikia kabisa hayo maamuzi. Mama akitoka jobu huko anawasalimia mabinti, ila hataki kabisa kumsalimia mzee, wala hakutaka kabisa kupokea salamu za mzee. Steve akaungana naye nyuma. Mpaka lini wataendelea kuishi kama hivi humu ndani? Huku washikaji wanapongezana tu, karata zao sasa zimeanza kuleta majibu chanya. Ila mzee aliporudi huko kwa mwanamke wake alikuwa mpole kiasi, akamtaka Miranda wasahau ya nyuma. Kwa sasa hivi anamwamini na kumpenda sana tu, hapendi wanavyoendelea kuishi kama maadui kwenye nyumba yao wenyewe. Waishi kwa amani ndo furaha ya nyumba na ndo utajiri wa nyumba huo. Miranda akamsamehe kiroho safi kabisa yani. Haya ni mapenzi ya kweli bana. Kwa hiyo hayawezi kabisa kuvunjika kirahisi kama hivyo. Waliondoka wamenuna, wakarudi wanatabasamu kishenzi yani. Na wakauliza mabinti zao leo watakula nini? Wakajibu watakula tambi. Wazee wakaungana kwenda jikoni kwa ajili ya kwenda kupika hizo tambi sasa, tena kwenda kupika wakiwa wawili. Hey, imekuwaje tena lakini? Kwa hiyo yale yote tulopanga imekuwa boom boom. Mastermind Maya akasema kama hii kairuka, nina mpango mmoja mkubwa zaidi, na huu nina uhakika hawezi kabisa kuuruka. Lazima baba atamfukuza kwenye hii nyumba bila ya huruma. Alisia akamwambia ni mpango gani uliowaza mkubwa zaidi, isije kama umepanga kumuua anti tu. Akajibu hapana, siwezi kumuua anti, ila hili ni bonge la mpango. Siku inayofuata wakiwa kwenye gari, wazee kwenda jobu na washikaji kwenda skuli, Maya akaomba simu ya Miranda kwa ajili ya kucheza game. Mzee akamwambia Maya, huu ni muda wa skuli, kwa nini unataka kucheza game? Miranda akajibu sio tatizo, mwache refresh mind kidogo. Ila katika kutafuta simu pale haipo, na akakumbuka itakuwa kaisahau nyumbani kule. Akasema itabidi arudi nyumbani mara moja kwa ajili ya kwenda kuitafuta. Mzee akamwambia nikurudishe kwanza basi. Alisia akatilia mkazo kwamba muda umeenda sana sasa hivi na wanachelewa skuli saizi. Miranda naye akajibu hakuna tatizo, yeye atarudi tu peke yake. Na ukumbuke yote hii ni mipango ya washikaji, mpaka kusahau simu nyumbani na nini, yote ni mipango ya Maya na Alisia. Jioni wakiwa wamerudi nyumbani, ukutani uwaga ipogi picha ya mama yao na kina Maya. Ila leo wanakuta picha ya Miranda. Mzee akamuuliza ndo umefanya nini? Nani kakwambia ubadili picha pale? Akani kakwambia ubadili picha pale? Akasema mimi sijaweka picha jamani, sijui umefikaje hapa. Steve anasema wewe ndo ulikuwa mwisho kutoka hapa, na sisi tulivyoondoka tulikuacha hapa nyumbani na tuliacha picha tofauti. Kwa nini utoe picha ikiwa bado hata sijaoana na wewe? Na kwa nini utoe kimya kimya? Alisia akakazia, ndo maana anti waga sikupendi wewe. Mzee akamwambia nenda ndani kapaki kila cha kwako na uondoke humu ndani sasa hivi. Akataka kujitetea akamwambia nimesema paki kila kilichokuwa cha kwako na uondoke kwangu. Miranda kweli akatoka kwa ajili ya kwenda kuandaa mabegi yake. Sasa akiwa anatoka huku Maya naye akazidiwa, hali yake ni mbaya sana maskini. Akaja Alisia mbio mbio kumuita mzee, akafika upesi kwa ajili ya kumbeba Maya kumpeleka hospitali. Kabla hawajatoka kwenda hospitali, akaja Miranda akiwa na hila yake tofauti, akampa Maya na kidogo akarudi kwenye hali yake kawaida. Yani ikawa kaokoa maisha yake, maana Maya alikuwa tayari kashazidiwa na hila zote zilikuwa zimekwisha. Maskini Miranda aliposikia kuwa mama yao na hao mabinti walikufa kisa ugonjwa, alihakikisha na hila za ziada nyumbani ili kuwalinda tu maskini, ila anaowapenda ndo wanaomtendea mabaya. Hata upande wa Maya na Alisia walijua kabisa wamekosea, wakaanza kujilaumu tena. Hakuwa na baya juu yao. Leo kaokoa maisha yangu kweli. Mtu ambaye sisi tulimpangia mabaya leo kaokoa maisha yangu. Wao walimkadiria kwa kiwango cha chini bila kujua upendo Miranda alionao juu yao. Mzee naye akawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana, yani hana raha tena kama ile aliyokuwa nayo mwanzoni. Kuchangamka kama mwanzoni hakuna tena. Hata shule ikawa wapeleki tena washikaji, anawapa nauli wa request taxi tu. Washikaji wakajua ehe, maamuzi yetu yalikuwa mabaya sana yani. Kwa kuwa lilikoroga lenyewe, basi ni jukumu lao pia kulinywa wenyewe. Wakajipanga vyema kwenda kuomba samahani kwa mzee wao, na kweli bana, walipofika wakashuka goti na wanaomba samahani sana kwa mzee, na wakasimulia kila kitu kwamba ni wao walipanga kila kitu kibaya kilichokuwa kinatokea humu ndani. Mzee akapaniki akauliza, kwa hiyo kuanzia kwenye dokumenti saa kupotea mpaka kwenye picha nyinyi ndo mnahusika? Wakajibu ndio, wao ndo wanahusika kwa kila kitu mpaka katika kubadilisha picha ukutani. Ila lengo lao ilikuwa mzee amtimue Miranda kwa kuwa walihisi baba yao kapotea kutoka kwao, ila kote kumbe walikosea. Mzee hakupotea kutoka kwao, bali wao akili zao ndo zimepotea.
Mara muda huo huo akiwa anaomba samahani, akaingia Miranda pale. Mzee akasimama kwanza, bado haamini ujue umefikaje hapa. Washikaji wakasema wao ndo walimuita anti Miranda aje. Alafu pia wakamgeukia anti, bado anaomba samahani maskini, na wapo tayari kwa adhabu yoyote ile. Mzee upande wake pia akakueleza samahani, anaomba sana samahani, hawezi kukaa naye mbali, amejaribu kwa kiasi kikubwa sana lakini kashindwa. Washikaji muda huo wanasubiri adhabu ujue, wapo tayari kwa chochote kile ili tu apate msamaha, yani wapo tayari kuyatumikia makosa yao. Mama akawanyanyua bana, wala hana baya kabisa maskini, akawapa kwanza kumbato zito kishenzi yani. Mzee naye akaikumbatia familia yake pale, hatimaye amani imerudi tena nyumbani.